Naitwa Kagikuyu kugodha kugodha manzi. Tunachafua huyu mtu anaitwa Ruto na hizi streets zake zote. Kugodha kugodha. Nataka nionge mambo ya Gachagua na Martha kushikana. Martha na Gachagua kushikana, they did a good thing. Wameamua kuleta Ngema pamoja. Na tunashukuru sana. Na hao wengine hizo ng'ombe zingine zinaitwa kina KIMANI ICHUNG'WAH zenye hatujui kwenye ziko. Tunataka hata nao wakuje. Wafuate penye watu wanaenda. Wafuate njia venye inaenda. Si ati kwenda kupigana vifua huku na Kasongo. Kasongo ni mtu atusaidii. Si tunataka mtu mwenye anatutetea kama Martha na nani. Hao watu ndio wanatutetea, hao ndio watu wenye tunataka. Riggy G na Martha. Itugesi ya forward. Hao ndio watu wenye tunataka. Watu wenye wanajua kenye wanapiganiana. Si ati mtu mwenye ajui kenye anapiganiana. Au ni watu wenye wanawekwa kwa mfuko akina Maina Njenga. Hatutaki ujinga kaa hiyo, tumechoka nayo. Si tunataka mtu mwenye anatutetea kama Ngema community. Na unaona Ngema community wameamua kushikana. Ndio tunataka vitu kaa hizo sasa. Saki ati mtu anaitwa KIMANI ICHUNG'WAH ng'ombe yenye inakuja inaambiwa fanya hivi nafanya. Ai, inafanya ujinga yenye haifai. Juu hatusaidii nayo. Hakuna kitu yoyote anaenda kutetea mtu wa Ngema. Hata atetei majani. Watu wenye wanaweza tutetea ni watu wenye tumeona wanaanza kushikana. Wanapigana vita yetu hadi na jihadi. Wanajua uchungu wenye tunapitia kama watu wa Ngema. Gachagua na Martha ndio mtu mwenye wanajua shida yenye tunapitia. Tukilia tu kilio yetu hivi wanaisikia. Na ndio tunaona wameamua kupigania na vita yetu. Saizi wameamua kututafutia mpaka marafiki wa nje. Lakini kuna mtu Kasongo anamtusi akiwa huko upande wa huko sijui wapi. Anatusi anasema ati kuna mtu alimtafutia kazi ameshindwa kuifanya. Ni mkabila. Ajui Kenya anaongea. Lakini alikuwa anatetea Mount Kenya. East or West, home is the best. Alikuwa anajua Kenya anafanya. Because Kasongo angetukumbuka. Kasongo angetukumbuka. Saizi alichukua mtu mwenye hawezi kutukumbuka. Huyu mtu haya anaambiango fanya hivi na fanya hivi ananyamaza. Wako the same na Kimani ng'ombe. Kindiki ako the same na hii ng'ombe inaitwa KIMANI ICHUNG'WAH. Hakuna kitu yoyote wanatusaidianga nayo. Kazi yao ni kunyamaza, hakuna kitu yoyote wanaongea. Lakini mtu mwenye alikuwa anaongelea saizi alitolewa nje, ameamua kutusiwa kila usiku. Wanasema alikuwa mkabila, hakuna kitu yenye alikuwa anafanya maana kwa kazi. Kazi yake ilikuwa kutembea. Lakini hata hii Kasongo, tuangalie hata yeye amefanya nini kwa hii government. Hakuna kitu yoyote amefanya. Yeye ni kupanda gari na kwenda kupiga kifua. Akiambia watu kazi yao ni kuhara. Ati ni kuhara wanahara. Si hata yeye ndio ameanza kuhara mapema. Juu hakuna kitu yoyote anafanya. There is nothing is helping with us. Hakuna kitu anatusaidia nayo. Aache Riggy G aendelee na kenye anafanya. Riggy G yuko kwa government yake. Aache kumuongelea venye anamuongelea matope. Juu yeye ndio anahara mapema. Aache hiyo ujinga ya kutuambia kuhara. Yeye ndio ameanza kuhara. Aache Riggy G aendelee kazi yenye anafanya. Riggy G kazi yake ni kunini, kutetea Wakenya. Na hiyo ndio mambo inaendelea. Wewe ukifanya mabaya, Riggy G ndio huyo anakuja anakurekebisha. Hivyo ndio tunataka. Riggy G na Martha wanafuata line yenye inafaa. Wanatetea Mkenya. Ukipandisha unga, Riggy G anateta, inashuka. Ndio tunataka. Hatuna mtu wa opposition. Riggy G ndio opposition na ameishikilia venye inafaa. Na ukiendelea na ujinga utazega ukizeganga, hatukuna huo. Utajua tukuna huo sisi. Na tutakwambia mambo itakuwa vula ivula. Mpaka uinza kujua tukuna huo. Si tunataka mambo zetu zisikie. Wachana kujipiga vifua huku. Ukiambiwa ni bonus, ati mambo za bonus hizo tuambie pesa umetoa wapi? Umeongezea bonus kwa majani, kwa hiyo nini? Kwa hizo miwa. Miwa ushaiona ikiwa na bonus, tuambie imetoka wapi? Kuja unatuambia ukweli, pesa zinatoka wapi? Wachana kutuibia pesa zetu. Tumechoka na hiyo mambo. Si tunataka kitu yenye inaendelea. Watu wenye wanaongea ukweli unawatusi. Wachana kutusi watu. Tumechoka na wewe. Mi hata naweza kuita ng'ombe na sistuki. We ni ng'ombe. Sistuki.
We ni ng'ombe kama hiyo KIMANI ichungwa mkiwa nayo. Hakuna kitu yenye mnatusaidia nayo hii Kenya. Mimi nawaambia mtazega mkizeganga, sigoi. Na naitwa Kagikuyu Godha tena.